Ladies and gentlemen, ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Ladies and gentlemen, siku ya Jumapili tarehe 9 mwezi wa Machi mwaka 2025 ilikuwa ni siku ya kukurukakara, kukimbizana baina ya maafisa wa polisi na vijana wa Gen Z ambao wako na hasira kutokana na pesa ambazo Rais Ruto anazidi kuzigawa kuelekea kwa makanisa. So siku ya Jumapili Gen Z's waliamkia katika kanisa la Jesus Winner Roysambu, Nairobi. Wakaenda mpaka pale kuenda kumuomba yule Pastor Edward Mwai kurejesha zile pesa ambazo Rais Ruto aliweza kumpa 20 million, kwa kile ambacho Gen Z's wanasema kwamba zile pesa wanahisi kwamba zimeweza kutolewa kutoka kwa zile ambazo zinapaswa kuweza kufanya maendeleo. Polisi walikuwa wamepewa taarifa kwamba yeyote mwenye wanapata wanatwanga, kukimbiza, kumwagia tear gas. Na wengi walikuwa wamefikiri kwamba sasa venye Raila Odinga wameweza kuungana na Rais Ruto, maandamano yalikuwa yameisha. Vijana waliweza kukimbizana na maafisa wa polisi, polisi wakamwaga tear gas, vijana wakachoma barabara kuonyesha kwamba hawaridhiki na jinsi ambavyo Rais Ruto anagawanyana pesa kuelekea makanisani, kipindi ambapo Gen Z's hawana kazi, kipindi ambapo hospitalini hamna madawa, kipindi ambapo pale hospitalini SHA haifanyi kazi, kipindi ambapo ushuru ni mwingi. Ninakuomba uweze kuangalia jinsi ambavyo taswira ilikuwa, uweze kuamini kwamba vijana wa Gen Z wakisema kitu huwa wamemaanisha.
Ni hao maprofesa, si ndio? Sasa ni nani wamefunga? Au majenzi? Ile mambo ya chai. Ah, sawa.
Relax. Ndio huyu. Usiatoroke.
Haya, sasa hapa itakai ukimbie. Yeah, hata akikusikia usikimbie. Huyu watchman akaingia ndani.
Unajua vitu kama hivi ndivyo vinaanzisha maandamano kuanza kote nchini. Mfano, unapata kwamba rais anasema kitu, badala ya kufuata kile kitu ambacho ameweza kukinena, anaamua kufanya opposite. Wacha niweze kukukumbusha, mwaka uliopita rais wetu aliweza kusema kwamba amepiga marufuku michango yote kwenye makanisa, wanasiasa wasije wakaonekana wakichangisha hela nyingi sana kanisani. Yeye akawa wa kwanza kuvunja yale ambaye aliweza kuyasema.
Nowadays anachangisha 20 million, like last week aliweza kutoa 20 million kanisani. Hii leo tarehe 9 Machi mwaka 2025 katika kanisa la AIC Eldoret, Rais aliweza kutoa shilingi milioni 20 zingine. Yaani kwa wiki Rais Ruto ameweza kutoa shilingi milioni 40 kuelekea kanisani. Sasa wananchi wanaulizana hivi, hizi pesa zinatoka wapi? Hatujakataa sadaka isitozwe kanisani. Tafadhali msininukuu vibaya. Msininukuu vibaya. Mimi sijakataa hela zisitolewe kuelekea kanisani. Lakini swali ambalo tunapaswa kuulizana ni hivi. Kipindi ambapo wananchi wanateseka hamna kazi, kipindi ambapo SHA haifanyi kazi, kipindi ambapo kuna wagonjwa ambao wamekwama mahospitalini kwa sababu hakuna madawa ya kutosha, mbona rais asitoe hata milioni 1 kuelekea kanisani, zingine aende anunue madawa? By the way, unajua kuna watu ambao walifariki kitambo, wako mochari, hawajawahi tolewa. Kwa sababu gani? Hawana pesa za kwenda kutoa wapendo wao kwenye mochari. What about Rais Ruto aweze kutoa pesa kidogo aseme kwamba wale wote ambao wameishi kwenye mochari na ndugu zao, dada zao, wapendo wao wameweza kushindwa kuchangisha hela kuwatoa pale, nimeweza kuwatolea. Kwani itakuwa ni mbaya? Si hata hiyo itakuwa ni kusaidia. Sasa kipindi ambapo Gen Z's waliweza kuelekea kwenye kanisa la Jesus Winner Roysambu, walikuwa wanataka tu kumwambia Pastor Edward Mwai kwamba zile hela ambazo uliweza kupewa jamani, rejesha, kwa sababu kuna kazi ambazo zinapaswa kuweza kufanywa. So Edward Mwai yeye kitu ambacho aliweza kukisema kipindi ambapo alikuwa anahubiri, by the way, unajua leo alifanya kanisa mbio mbio, by saa 4:30 alikuwa amefunga kanisa, amefungulia waumini, wameenda nyumbani, kwa sababu walikuwa na tension kwamba vijana wanaweza wakaingia ndani ya kanisa kuanzia saa 6. So wakamaliza kanisa mapema. Kipindi ambapo Edward Mwai Bishop alikuwa anahubiri, alisema kwamba anawajua wale ambao waliweza kumobilize, wale ambao waliweza kuwapea vijana pesa waende kuandamana. Na mimi unajua si vizuri kumkosoa mtumishi wa Mungu, lakini niruhusu tu niweze kumkosoa mtumishi wa Mungu, niweze kumwambia hivi: mtumishi wa Mungu, hakuna mtu ambaye aliweza kuwapea vijana wa Gen Z pesa kuandamana. What mobilized Gen Zs for protest ni pesa ambazo Rais Ruto aliweza kupeana 20 million. So they were inquiring, Rais Ruto aliweza kuzitoa wapi? Mtumishi wa Mungu, hakuna mtu ambaye aliweza kuwapea vijana pesa waandamane. Vijana wao waliweza kujipanga wao wenyewe online. Lakini mbona katika taifa letu la Kenya, kipindi ambapo wananchi wanauliza mambo ya kikweli, inasemekana kwamba wale wananchi wameweza kupewa pesa kuweza kuuliza mambo ya kikweli? Mtumishi wa Mungu, I'm just asking you. I'm asking you, mtumishi wa Mungu, a question. Kama unanitazama, yaweze ikawa kwamba wale ambao wanaelekea kanisani mle wananitazama. Haimaanishi eti kwamba kipindi ambapo wananchi wanaandamana wameweza kupewa hela. Wananchi wanataka kuuliza maswali, wajibiwe, bila kutaja yule ambaye aliweza kuwapea pesa vijana waandamane. Mtumishi wa Mungu aliendelea na kusema kwamba vijana wanatumika vibaya kwa kuweza kupewa pesa waandamane. Vile vile akasonga mbele kusema kwamba wale ambao wanaandamana ni wahalifu. Mtumishi wa Mungu aliweza kusema hivyo, eti kwamba wale ambao wanaandamana ni wahalifu, hawajui kile ambacho wanakifanya. Pastor, kwani ni vibaya wananchi kuandamana kipindi ambapo hakuna kazi, kipindi ambapo ushuru ni mkubwa, kipindi ambapo bei ya chakula imeweza kupanda, lakini siasa zinapigwa kuanzia Januari mpaka Disemba, pesa zinapatikana za kuweza kuchangisha kanisani, lakini hakuna pesa za kazi, hakuna pesa za kupunguza baadhi ya vitu vya kukula, hakuna pesa za kuweza kuunda ajira kwa vijana.
Wale wote wamenitukana na ile majina wameniita, mimi nimewasamehe.
Nimewasamehe. I forgive any, kila moja nimemforgive. Yote ameniambia jina yote baya. Nimesema ile mawe wamenitumia yote nikiwa kwa hii madhabahu ya Jesus Winner, Mungu awasamehe na mimi nimewasamehe, lakini nimewashia Mungu. I never fight for anybody. Mimi najua ni akina nani walikuwa wanawatumia. Nilijua. Na hata leo asubuhi hata kuna wengine walikuwa wametumwa na wote, hata wengine wako hapa wameshikwa na masimu. Lakini mimi nimewasamehe. Hata nimesema waashiriwe. Lakini watu watakuja kujua kuna Mungu kwa hii madhabahu. They know kuna Mungu kwa hii madhabahu. Watakuja kujua kuna Mungu kwa hii madhabahu. Munanishika? Munanishika? Yule Mungu aliongea hapa akasimamisha mawimbi Mombasa. Huyo Mungu, they know there is God in heaven. They know there is God in heaven. Watajua. Lakini watoto wetu wale ambayo wametumiwa vibaya, Mungu awasamehe watoto wetu. Juu hata wale wako pale si vijana wetu, ni mikora. Ni miko? Na hata wengine walikuwa na badge za Jesus Winner. Hawajui. Mimi sitaki hata mtu mmoja aguzwe. Msiwaguze hata mmoja. Hata mmoja asiguswe na mtu, please. Kwa sababu sisi ni wenye amani, tunapenda Mungu na tunapenda amani. Amen.
Sasa serikali imeanza kueneza propaganda kwamba makanisa yameanza kuvamiwa baada ya wananchi kuanza kukataa sadaka kubwa kubwa ambayo inatolewa kanisani. Mambo mengine ambayo yanatendeka katika taifa letu la Kenya, rais ndiye anachangia. Mfano kama haya mambo ya rais kukataliwa, yeye ndiye ameweza kuchangia. Kwa sababu gani? Ahadi nyingi ambazo aliweza kupeana hajaweza kutimiza. Bado anazidi kupeana ahadi nyingine, kitu ambacho kinafanya wananchi wanamkataa Rais Ruto. Kitu kingine ambacho aliweza kusema kwamba wanasiasa wasichangishe pesa kanisani, yeye mwenyewe ameweza kuvunja yale ambayo aliweza kusema na yuko kanisani anachangisha hela. President Ruto ndiye anasababisha mambo mengi yanatendeka katika taifa letu la Kenya. So, wanasiasa wa serikali wameanza kueneza propaganda kwamba wananchi wameanza kuvamia makanisa. Kwa hivyo basi wanasiasa wanapaswa kuweza kuchunga makanisa. Mfano, Samson Cherargei, seneta wa kaunti ya Nandi, akaja akasema kwamba 90% of Kenyans are Christians. The church is under attack. We must start praying vehemently. The rejection of God and the defiling of the altar will have tragic consequences to our nation. The attack against Reverend Mwai and Jesus Winner Ministry Sanctuary looks isolated, but the devil has taken over our country. Every Kenyan and the clergy must come out to defend the church, just like Jesus Christ did in 2000 years ago. The religious organization depend on donations to build and run them, unless Kenyans approve budgeting of the same. Mtetezi. Hatujakataa, mnapaswa kuweza kunisaidia jamani. Hatujakataa sadaka isitolewe kanisani. Hatujakataa michango isitolewe kanisani. Na munishike vizuri. Mimi sipingani na injili ya Mwenyezi Mungu. Jamani, don't miss, yani msininukuu vibaya. Lakini ukiona hawa wanasiasa wanatafuta sympathy kutoka kanisani, wanasema eti kwamba sasa kanisa imeanza kuvamiwa, makanisa wote, yani eti mapasta wote wanapaswa kuweza kuungana pamoja na Wakenya waweze kutetea sadaka kubwa kubwa kama milioni 20 ambazo Rais Ruto anaendelea kutoa kanisani. Does that make sense?
Serikali ambayo iko mamlakani imeweza kugundua kwamba wananchi wameweza kuwaacha. So the only method wanaweza wakatumia kupata tena kura za mwaka 2027 ni kuweza kutumia makanisa. Kitu ambacho wananchi wamesema kwamba hawataweza kuruhusu makanisa yaweze kutumika jinsi ambavyo yaliweza kutumika mwaka 2023, yani 22. Eti mapasta pamoja na Wakenya wakuje watetee kanisa na ile michango yote ambayo William Ruto anatoa. Hatujakataa. Makanisa yanategemea ile michango ambayo tunatoa, ndio hatujakataa. Lakini Rais Ruto yeye mwenyewe aliweza kusemaje? Amepiga marufuku michango. Lakini unajua, of course rais anaweza akachangisha, wacha changisha hata shilingi milioni 1. Sasa per week ameweza kutoa 20 million. Does that make sense? Not 20, 40 million. Does that make sense? Kama nimeweza kukosea jamani, mnisamehe. Lakini ni swali ambalo nauliza mimi kama Mkenya, Mkenya ambaye hapa nje ninatangamana na wananchi ambao hawana kazi. Hapa nje ninatangamana na wananchi ambao wanalia SHA haifanyi kazi. Hapa nje ninatangamana na jinsi ambavyo wananchi wanalia kwamba ushuru ni mkubwa. Jamani, nimeweza kukosea kweli? Juzi serikali ilikuwa inavamia makanisa eti kwamba wameweza kukataa sadaka. Kwa sababu sasa makanisa yameanza kukubali sadaka ya President Ruto. Sasa tena wanaomba kanisa iweze kujitokeza, iweze kutetea hiyo sadaka. Niliona kipindi cha Catholic walipokuwa wanatoa sadaka ilikataliwa. Kina Kimani Ichung'wah, Rais Ruto wakaanza kuwasomea wale mapasta ambao walikuwa wanarudisha sadaka. Didi Senator Kiprotich Cherargei aliweza kujitokeza kweli na akasema kwamba oh, sasa makanisa yameanza kuvamiwa, tunapaswa kuweza kuyatetea. Kipindi ambapo wananchi wameweza kujitokeza sasa wanataka kulinda, yani wanataka kulinda ule usafi wa kanisa. Ndio wanasiasa wanasema eti kwamba makanisa yameanza kuvamiwa. No one is attacking the church, but we want to know where does that millions comes from. Kama nimeuliza vibaya, jamani mnisamee, na mimi ni mwanadamu. Wazo lako ni lipi?